Ubavuni mwa jengo hili la kanisa ni kina mama wa vikundi vya kijamii katika mitaa ya miji wakiwa katika mkutano wao wa kila juma. Akina mama hawa ni wenyeji wa mtaa wa Majaoni, Mombasa, moja ya mitaa mabanda inayofaidika na miradi ya kiuchumi kukabiliana na makali ya COVID-19. Wako hapa kuendeleza ujuzi wao wa kuoka keki na mikate pamoja na kutayarisha makaa yanayohifadhi mazingira. Kabla ya janga la COVID-19 walikuwa na biashara ndogo ndogo za kibinafsi na pia kimakundi. Kadhaa zilivurugika kutokana na janga la COVID. Elimu ya biashara waliyopata kutoka kwa chama cha wanawake katika kilimo AWAK ilifufua upya azma ya kujiendeleza. Wakiwa wawakilishi wa vikundi 4 kati ya vikundi 15 waliopata majiko ya kawi safi kuoka mikate na keki. Mafunzo haya yamekuwa mwamko kwao. Mapenzi Kahindi Charo ni mwanachama wa Thamani Women Group.
Teknolojia hii imekuwa nzuri, kwanza imekuwa yenye manufaa kwetu. Jambo la kwanza imetupunguzia ile gharama. Teknolojia hii imetupunguzia gharama, manake wakati kama huu wa nyumani nilikuwa kanunua makaa ya shilingi 50 na nikapikia skonzi sufuria moja. Unaona? Lakini kufikia saa hii makaa hayo hayo ya shilingi 50 ninaweza nikaweka kwa hili jiko nikaivishia keki na hivyo hivyo nikaivishia skonzi.
Mradi huo wa uokaji keki na mikate kwa kutumia majiko yanayotumia makaa badala ya gasi ama umeme umeleta afueni kwa wanawake hawa, hasa wakati huu ambapo gharama ya umeme imepanda maradufu.
Manake pia imerahisisha zile gharama, manake ukisema oven zile za stima, si wajua stima sasa hii ndo hizo, alafu na ni kikundi. Fadhali twende na haya haya makaa, na vile makaa pia yenyewe tushafundishwa, twajua kuyatengeza. Kama hizo chenga hatutupi tena, ule wishwa tutaekea mabata wanaofuga, lakini nyingine twaeka twachemsha, ndo tutengezea hayo makaa.
Pia wanajiendeleza katika kilimo cha maguniani maarufu urban farming. Kilimo aina hii hakihitaji ardhi kubwa kukitekeleza. Aina mbalimbali ya mboga zimepandwa kwenye magunia haya. Stella Jewe anasema kilimo cha mboga ni rahisi na pia kinawasaidia kuimarisha afya za watoto wao.
Sisi wenyewe tumepata afya hapo ndani, tumepata fedha hapo ndani, tunajiendeleza kimaisha. Hiyo table banking nitasema pia inatusaidia. Kwa nini? Kama vile mtoto amefukuzwa shule, badala ukimbie kwenda kutafuta deni kwa mwenzako ambalo utapewa na muda fulani, ukichukua pale kwa group yako still inakusaidia, maana hatuna kule kupelekana mbio kama vile umeenda kuchukua kwa bank.
Tangu mwaka 2020, chama cha wanawake kwenye kilimo AWAK kimekuwa kikiendeleza mradi huo kusaidia wanawake katika mitaa mabanda mjini Mombasa na Nairobi. Judy Matu, mwenyekiti wa kitaifa wa AWAK, anatufahamisha kwamba mradi huo kwa jina Resillient Recovery for Vulnerable Mothers Living in Urban Slums unalenga wanawake 4,000 kutoka miji ya Nairobi na Mombasa. Kila mama anayeelimishwa anatarajiwa kufunza wengine watatu kufanikisha mradi huo kuwafikia wengi.
Vile walikaa nyumbani ikakuwa ngumu sana kulisha familia, na tukaona kama AWAK kazi yetu ama our main aim target ni food security. Hawa watu kweli wanaweza kujilisha? Tukakuwa na mkutano na wao consultatively, na wakasema wangependa kujua vile wanaweza jilisha katika na pia kutengeneza mapato.
Mbali na biashara, wanawake hao pia wanajihusisha na mradi wa table banking. Hapa wakikutana kuweka na kukopeshana fedha kila wiki, miradi inawasaidia kutatua mahitaji yao ya kinyumbani.
Sasa ukisema wachukua mkopo kama 3,000 hivi uenda kujiendeleza biashara yako ya kibinafsi, waona malipo yake walipa kiurahisi na haina interest kubwa, si kama vile kuenda bank na kuenda kwa mabanki mpaka uambiwe sijui karatasi gani karatasi gani. Sasa ngumu pale pale, muaminiana nyinyi wenyewe kama group ndio mwasaidiana.
Hawa ni miongoni mwa mamia ya wanawake mitaani mijini waliojiingiza katika miradi mbalimbali ya kujiimarisha kiuchumi ikiwemo uokaji wa mikate na keki pamoja na kilimo kinachohakikisha lishe bora kwa familia zao na utunzaji wa mazingira kupitia utengenezaji wa makaa yanayohifadhi mazingira. Amina Chombo, VOA, Majaoni, Mombasa.
Shukrani Amina Chombo kutoka Majaoni. Hii ni Duniani Leo ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC.